Naam, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, tukiwa tena katika kipindi chetu Mizani ya Kweli kabisa, tukiwa ndani ya IQRAFM 95.0, tulizungumzia mada zima la kuwa je, matatizo ya kijamii na suluhisho zake ni nini, ikiwa naye Dr. Kokoro mwenyewe.
Yes sir.
Msitukose kutupata katika mitandao yetu social media, YouTube, unapata video kabisa ukijua je, huyu anaozungumza ni nani, nikiwa naye na Dr. Kokoro.
Kabisa.
Tuzungumze swala zima la gender-based violence, GBV. Mimi nimeona limekuwa tatizo sugu
Ni sugu, si uongo.
Na kesi nyingi kuna kuwa na tofauti kubwa ya kesi ikipelekwa na mwanamume na kesi ikipelekwa na mwanamke. Ama wewe walionaje hili jambo?
Hilo swala lipo na pia kuna mashirika ambayo yanashughulikia masuala hayo.
Naam.
Shona, kuna mashirika ya kijamii yale ambayo yanatatua maslahi ya mavurumai nyumbani. Wajua siku zote hawa mabibi zetu ambao tunakaa kwa manyumba. Kwanza hili ni ombi naomba ikibidi sana kwa serikali, si kuoa bibi tu hivi hivi na kutoa mahari, lakini kama kungekuwa na kitengo cha kwamba kabla uoe bibi yako ama umlipie mahari kwanza, yule bibi apelekwe akapimwe akili.
Naam.
Kuna uwezekano labda unaoa bibi kumbe ni nguruneti na jalipukia kwako. Naelewa?
Naam.
Vita vya kinyumbani saizi hivi
Sasa mwanzo, ngoja ngoja, taratibu taratibu, mwanzo apimwe akili.
Apimwe akili kwanza. Alafu kuna Akili kwanza.
Apimwe vipimo vingine. Basi.
Pili,
Na sasa ngoja, bado hatujamaliza. Kwa hivyo mwanamke tu, mwanamume hawezi pimwa akili.
Wote wawili Kuwe na hiyo kitu ambayo inafaa tu Yes, naona huyo alipimwa akili yuko sawa, yuko sawa.
Wote. Gender balance.
Bibi amepimwa akili yuko sawa, yuko sawa.
Na maradhi.
Naona yote.
Haya.
Tuseme. Alafu sasa tuja katika nini? MOU kati ya familia zote mbili. Unaoa mtoto wetu hapa ama unaolewa na mtoto wetu.
Sawa sawa.
Matarajio yetu ni haya. Mtaishi kwa amani. Andikeni hapa.
Memorandum of understanding.
Hakutakuwa na vurugu, andikeni hapa. Unaona? Akikuudhi njoo kwetu na sisi kama familia tutakaa chini tuyatatue. Haiwezekani mnaachana.
Sawa sawa.
Manigete? Hiyo MOU lazima iweko. Kwa sababu baadhi ya wanawake wengine ni maguruneti.
Na nusu ya mali kwenda kwa mke.
Twaja huko huko.
Haya.
So gender-based violence.
Naam.
80% ni wanawake wanajitakia.
Haya, mnieleze vizuri.
One. Unapooa bibi nyumbani ni msaidizi wako. Shona. Once unapofanya kitu labda hakipendi, kuna njia ya kukaa chini na kuambia bwana, bwanangu ni hivi na hivi na hivi na hivi, ama bibi yangu ni hivi na hivi na hivi, hatuelewani hapa. Shona?
Sawa sawa.
So mnakaa chini mnatatua.
Naam.
Lakini wanawake wa sasa ni wale ambao upende atakuudhi, atakuudhi.
Naam. Usipende pia
Sasa hapa kuna tatizo la kwamba labda pengine huyu bwana katika roho yake hajapenda maudhi. Lakini huko tayari kupigana naye.
Lakini sasa
bibi atakuchimba chimba kuchimba chimba kama mwisho anakuudhi kisha kwa yeye ndo anakuwa mshari kwako.
Lakini sasa kuna wengine ndo raha yake huyo mke. Kuna wengine waona haya ndo mapenzi ya kwa mimi ni yani kama kumboresha fulani. Kwa hivyo lazima tu create drama ndani ya nyumba kidogo, angalau kuwe na entertainment.
Sasa kama entertainment basi wewe unaje umwambie bibi yako, mimi na bibi mwingine ambaye niko naye Malindi. Wewe fikiri atakubali? Ni matani hayo?
Hiyo kesi.
Si matani, unaona? Sasa unakuta gender-based violence, wanawake wale wenye kupiga mabwana zao wanapigwa. Mabwana wanatandikwa. Bro, wanatandikwa wanaume, wanaumwa Mpaka wengine wanakatwa sehemu za mafuta.
Watu wa mangumi.
Utasikia?
Ilitokezea Nyeri huko.
Ushapata? Nyeri huko. Ay, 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 amplifiers zinaumwa. Sasa unakuta huyu mume akienda kwa police station kuripoti kwamba bibi yangu anafanya hivi na hivi. Police station wanakuambia, oh, alikuuma wapi? Hapa. Anaandika, anakupatia karatasi ya OB, shika. Kwamba thank you very much, umeripoti. Hawaji. Na kumbuka wewe ulikwenda kuripoti ili polisi waingilie kati wamdhibiti huyu mwanamke. Polisi haji. Waenda nyumbani kama ameshikilia karatasi ya OB. Unaona? Another business. Ukifika nyumbani bado yuko vile vile.
Mwanzo wewe untoka wewe na nauli yako mpaka polisi kwenda kushtaki.
Na nauli yako mpaka polisi damu za kuvuja, ukaandikiwa ukapewa OB.
Hujasaidiwa na kitu.
Saidiwa kitu.
Bibi akiona ile OB anapandisha mori. Hey, umekwenda ukafikiri umekwenda likisha bado mwaka huu. Bado mwaka huu anakuudhi wewe. Mwisho watoka pale unakwenda kwa haya mashirika ya haki ya binadamu. Unakwenda kuripoti huu bibi yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wanakuuliza uliripoti polisi? Nimeripoti OB ndio hii hapa.
Naam.
Pia nao wanaandika kivyao. Bibi yako nani? Ah, aitwa Salma. Okay, asante sana. Tutafuatilizia. Warudi nyumbani. Shona, ndio pale ukifika nyumbani bibi yako usikizi unamtandika mangumi sasa. Maana yake hakuna msaada umepata. Ndio pale unanyonga bibi yako. Shona, unamfanya maajabu maajabu kwa sababu hawaingilii kati kwa wakati unaona.
Lakini mimi nasema bado sio sawa, si kwamba ndio suluhisho kunyonga, kupiga, kuumiza. Tatizo liko, hatukatai. Tatizo liko kwa wanaume kupiga wanawake na kuna tatizo la wanawake kupiga wanaume, hilo liko. Lakini sasa hatuna kitengo ambacho chaweza saidia matatizo kama haya. Hii ndio shida yetu, si kitu kingine. Mimi nahisi kwamba huu polisi ilikuwa si kazi yake kufanya kazi hii. Wala human rights si kazi yake, kwa sababu tuseme human rights tuna organization watashughulikia mangapi Kenya nzima na ziko ngapi? Kwa hivyo ilikuwa zamani mashtaka kama haya watu wakenda yule shekhe wa msikiti, kwa sababu kila mtaa kulikuwa na msikiti. Yule shekhe ndio alikuwa kiongozi wa kutatua ama kadhi ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo katika Uislamu, mfumo wa Kiislamu, kulikuwa lazima kila mahali kuna kiongozi, kukiwa na jambo lolote apelekewe yeye. Mfumo wa sasa kuna mzee wa mtaa.
Wazee wanafiki wakubwa sana. Wazee wa mtaa wanafiki wakubwa sana.
Hatusemi kama ni wasawa,
Kwa sababu ukiniambia na kusikiza kwa makini, hizi vita zinatoka wapi?
Naam.
Mtaani.
Mitaani.
Mbona waende polisi na kuna mtaa?
Sasa ndio mimi nasema
It means hawa wazee ukipeleka kesi kama ile inategemea mfuko wako.
Naam. Naam.
Wale wazee wa mtaa wengi wanasikiza. Kwa mfano kama sasa hivi na bibi yako. Alafu waambie mzee wa mtaa, mimi nina kesi, chukua 500 hii. Hebu ni bibi yangu aje pale. Unajua mwenye kosa atakuwa nani hapa? Atakuwa bibi.
Kwa sababu
Hata kama ni wewe ulimshikia kisu utakumuua, bibi akaenda karipoti kwa mzee wa mtaa, lakini kwa vile una pesa utasikia wewe umezidi wewe. Mwanamke watu anaambiwa Wazazi wetu pia siku hizi sio wazazi kama wa zamani.
anzidi.
Wazazi wanachangia pia.
Naam.
Na wacha nizungumze kuhusu mimi.
Ngoja basi. Ngoja kabla hujazungumza kuhusu wewe. Wacha tuchukue kidogo breki kisha turejee tena ukisikia mada kwamba sasa tunataka kujua suluhisho ni nini. Ndugu mtazamaji na msikizaji, ukiwa tunatufuatilia katika IQRAFM 95.0 nikiwa naye Dr. Kokoro.
Yes, sir.
Utufuatilie katika mitandao yetu YouTube na social media zote. Tunazungumza swala la gender based violence.
Yeah.
Ulikuwa walizungumza swala sasa personal experience. Mimi najizungumzia mimi Aha.
Personally. Mimi nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenibarikia. Niko na bibi na watoto wangapi wajua? Watoto wanne.
Alhamdulillah.
Nasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu. Na bibi yangu Yes, nimekaa na bibi yangu vizuri.
Urathi huo.
Na lakini ana hizo shida ndogo ndogo ambazo mimi, unajua mimi kazi yangu kubwa ni ucheshi. Kazi yangu ni kufurahisha jamii.
Naam.
Ndio wao wapate kula.
Naam.
Shona?
Naam.
Nang'ang'ana usiku na mchana kufanya Wakenya wacheke ili mimi nipate riziki.
Yeah.
Sibi mtu.
Wao wacheke wewe ulie.
Mimi sasa unakuta mimi nikifurahisha watu kule nje na nikija kwangu nichekeshwe zaidi na bibi yangu. Si ndio?
Ehe.
Lakini ni swali moja, kama aweza kuwa labda pengine bibi yangu ana mapungufu fulani, ana hiyo kitu ya kusumbua sumbua. Mimi ni kioo cha jamii. Wakati kilumbana na yeye kwangu na kwa aibu.
Kweli.
Mtu akipita sikia, Kokoro kuna bibi yake, watu na bibi yake, unaona kama hivi. Huwa haileti shangwe. Unapokwenda kuripoti kwa wazazi utasikia, si mkae chini mzungumze hayo. Huo msemo ni mbaya sana.
Kwa sababu mshashindwa, Kwa sababu mshashindwa kuyazungumza, ndio maana mpeleke.
Mbaya. Tumekuja kwenu.
Kwa sababu tumeshindwa.
Yes, tumekuja kwenu, huyu mthibitini mtoto wenu. Kwa sababu singetaka kumwacha kwa sababu tuko na ulezi. Lakini kwanza mwekeni chini, mumlee vizuri, mwambie huyu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Akivuka mpaka mzee naenda mbele. Hayo zungumzeni hayo. Tumechoka na maneno yenu, si ndio? Unajua ukiniambia umechoka na maneno yenu, tamana mtoto nimemshinda naye, si ndio?
Yeah.
Je, mimi ni mwanaume. Kesho niseme amezidi. Nimshike kwa mtoto wa watu nimnyonge na ukuta watu wakiwa pale. Je, itakuwa ni haki?
Itakuwa makosa.
Sasa kama wewe mzazi utasema ati kazungumzeni ama huko ambapo tunapigana mseme kazungumza huko huko. Unaona? Hiyo ni ngumu. Ndio maana nikasema wazazi siku hizi si kama wa zamani.
Unaona? Kuna mapungufu hapa.
Labda upungufu wenyewe unakuja kwa sababu ya busara. Maana utu uzima wa leo sio utu uzima wa zamani. Watu wazima wa zamani kulikuwa utu uzima unakuja na hekima. Utu uzima wa sasa ile hekima imeondoka. Labda kwa sababu utoto walikosa kucheza udogoni, wataka kucheza wakiwa ukubwani. Maana kesi tutakaozipata hizo
Utoto wa kupigana. Utoto wa kupigana. Kitu ambacho yanishangaza, haya mashirika ambayo yanasema yanasaidia jamii yako na upendeleo mkubwa sana. Imagine sasa bibi yako amekufanyia yote yale, umevumilia kama mwanaume, lakini huu bibi ukimtia kofi pa moja tu, Akimbie polisi, napigwa mimi, haki ya Mungu, angalia hapa, angalia huku.
Kesi.
Hata ubi hapewi. Sijui gari yatoka wapi mafuta. Polisi hawa wanakuja kukushika kwa sababu ulipiga
bibi.
Lakini mimi nimekuja kuripoti kisa kile kile juzi, mkanipa kaubi. Mwanamke huyu huyu amekwenda kwa mashirika haya ya kijamii kusema bwanangu mimi amenipiga juzi na jana hivi na hivi na hivi, ninachoka nitakwenda kwetu. Unaona? Land Rover tano zinakuja hapa. Bro, unabeba unapelekwa ndani. Je, sisi wanaume si watu? Sisi wanaume hatuhitaji kupewa haki zetu kwamba oe, sikiza, huyu bibi amekuudhi, sitaingilia hapa na hapa na wanatatua.
Naam. Naam.
Tunakuwa kama punching bag, manake sheria siku hizi inaangalia mwanamke sana kuliko mwanamume. Ushaelewa?
Tuzungumzia boy child sasa.
Juzi kama ulisikia, jamaa alikuja nyumbani, hakuongea na bibi yake kwa sababu ya madhila. Hakuongea naye, aliingia ndani akafunga mlango, bibi yake yuko na watoto huko anaangalia TV, akachukua nyundo. Akaona hawapi haraka, akachukua panga, alafu akafunga mlango huyo akaenda zake. Lakini majirani wakojua wakasema hapa kulikuwa na vita. Sasa ni mwezi waisha. Polisi vipi? Washakwenda na polisi washakuja hapa. Okay, hawajatatua hii kesi. Kuna tatizo bro.
Na mpaka
Tatizo hili tatizo anayeweza kulitatua ni mtu mmoja peke yake.
Naam.
Ushaelewa? Haya mashirika yakisikia leo kuna vijana wamepatikana mapanga, halafu wameshikwa na polisi, haya mashirika yako hivyo, oh, vijana wetu, vijana wadogo washikwa, vijana wadogo hawa. Uhalifu ukifanyika vijana wakishikwa, wao wanatangulia. Lakini once vita vya kinyumbani vikitokezea, hata hawamo.
Hawataki
Hawamo. Na hii shida iko. Hata si ajabu leo tunavyozungumza, kuna mahali kuna mwanamume ameumwa shingo, ameumwa sijui ni mbavu, unaona? Lakini hayaonekani haya.
Ankula mangumi.
Yes. Hizi ofisi zinazofunguliwa za mashirika instead ya kukaa huko town mjini, yafa mahali kuna kukaa watu ndio hizi ofisi
Mitaani yaje kuwafuata, yapate kujua tatizo ni nini.
Nikuulize swali moja.
Naam.
Hizi huduma za mashirika haya ya jamii, kama kweli wangependa kusaidia watu, ile system wanatumia kuleta dawa za mapumbu sijui yaitwaje haya, ule ugonjwa wazee, eh? Dawa hizo za minyoo, sikia, dawa za matende hizi wanaingia mpaka mfunguni. Habari zenu, umepata dawa za matende? Tuko nazo. Habari zenu, kuna neti za mbu zimekuja nazo, wanakuja mpaka mtaani. Sasa inafaa hizi huduma ziingie mtaani kila siku. Kuna watu watembea, habari zenu, salama. Umeoa eh? Je, kuna vita na bibi yako? Wacha wajieleze. Kweli mimi nakaa hapa kwa hii nyumba, lakini bibi yangu toka juzi hatuelewani. Tatua.
Lakini sasa hawana elimu hiyo ya kutatua, hiyo ndio tatizo. Kwa hivyo mimi Sisi
Kwa nini? Ikiwa naweza kusupply mpaka dawa polio nyumbani kwangu.
Sasa dawa ni rahisi kwa sababu ni product.
Product ndio sikatai, lakini serikali haiwezi.
Service sisi tunataka a training course ya kuwa hawa watu wafundishwe vipi ku handle conflict ambazo zilizoko majumbani. Elimu hii ni hakuna. Hata ukienda katika human rights organizations ziko nyingi, NGO zimefunguliwa nyingi, lakini swala hawa walokuja wamekuja, hizi NGO ukizitizama zimekuja kinjia ya biashara.
Sasa kama ni
Kwa msaada, lakini ile elimu ya utendakazi, kumfahamu huyu wa chini, matatizo gani alionao na tutatatua vipi, hawajui.
Sasa ndo hapa nakwambia tena pale pale. Mahali tunapoumia sisi na tusipochunga, hii itakuja endelea bas, because now sasa wanaume wengi wameingia katika depression.
Kweli.
Okay?
Mental health.
Very good. Hiyo iko. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wameajiriwa kazi time ya corona wakafutwa. Kuna watu walikuwa wamezoea kushika pesa nyingi nyingi, sasa ziko tena. Na kuna mabibi wamezoea kila wiki ana leso mpya.
Leso imeandikwa asidi kitunguu, ulishindwa kwa shati kwa sababu utaka. Hizi mazao ya kuvaa vaa, wamevaa malkia madera. Siku hizi hakuna. Sasa wanaamini mabwana zao wako na pesa lakini ni wakanja. Ndio pale kuna vita. Hajakubali kama bwana utasana. Oh, ukipata pesa uenda kwa wanawake yako. Ukipata pesa, mke wangu sina, hizo ngumi zaanza nyumbani. Haya ndio unafanya wanaume wanakuwa na akili mbaya, wanakuwa na mafikra. Siku hizi kukaa nje ni bora kuliko nyumbani.
Kumoto.
Nakwambia kweli.
Kweli.
Kukaa nje ni bora. Afadhali mdanganye bibi yangu naenda zangu Malindi ama naenda zangu Nairobi kwa siku 3, kumbe natafuta nyumba mahali nilale raha starehe nipate kuchati nione riziki, maana nyumbani huwezi chati. Ushasikia? Wanawake wana dhiki tabu tupu.
Dr. Kokoro, subiri kidogo. Hatumalizi hapa. Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia tuko na Dr. Kokoro, anatupa vitu vyake na anatushauri katika masala ya kijamii. Tuonane katika kipindi kingine, asanteni.
Kam bahini.